Your Excellency, jamii hii vile Parashina amesema, tunatambua serikali yako na Mheshimiwa Rais sana. Na sisi ni watu wa mkataba. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa urafiki kabisa. So Your Excellency, hii jamii wakisema ni wewe na rais, tuko hapo na hakuna mtu atatutoa hapo. Your Excellency, kuna ile Mheshimiwa Parashina amesema kwamba pia sisi tungehitaji kwamba mkishughulikia jamii zingine tushughulikiwe kimaendeleo. Your Excellency, kuna issue ya Amboseli. Tulikuwa tumepewa kurudishwa Kajiado County na bado hiyo process inaendelea. Tungeomba ifike Kajiado County ipate Amboseli, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, hii barabara yenye unaiona hapa hii ya lami, Kajiado Mashuru Isara. Your Excellency, kuna mahali kutoka Imaroro barabara imeharibika kabisa. Hii barabara imeharibika. Your Excellency, tunahitaji maintenance ya hii barabara ifanywe, na if it is possible ikuwe raised from low volume to a better volume, Your Excellency, ndio iweze kutushughulikia kwa kazi ya hizi lori za mchanga yenye imeshikilia vijana wetu wengi. Your Excellency, sitasema mengi, nitasema tu utushikilie kwa pamoja. Sisi vile umetuona hivyo ndio Kajiado imekaa. Hivi ndio Your Excellency Kajiado imekaa. Tunaomba kuendanisha pamoja na wewe. Your Excellency, vile Governor Ole Lenku ndio baba yao, mimi ndio mama yao. Asante sana, barikiwa sana. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you. Thank you, Mama Peris. Unajua Mama Peris ni kiongozi wa zamani na masomo yake ni political science. So anaielewa vizuri. Your Excellency, naomba niseme mawili kisha nimwalike Deputy Governor wetu ili aseme mawili na pia mwalike Governor wetu. Your Excellency the Deputy President, niruhusu niseme ya kwamba kanisa hii ambaye tuko leo, ambaye ni muungano ya makanisa mengi, bishops wengi wako hapa, walianza hii huduma miaka mingi iliyopita, na sisi kama uongozi wa Kajiado tunafurahia maana imeleta umoja ya kanisa. Bishop Mangura, daktari, tunakushukuru sana, pamoja na Archbishop wetu Bishop Kilole na hao wengine wote. Hii ni kazi ambaye inatupa mfano na mwelekeo ambaye pia na sisi kama Kajiado, kama viongozi wa Kajiado tunastahili kuenzi. Wakati moja tulikuwa kidogo, wewe you are a witness because wakati tulipo tu ingia mapema kidogo tulikuwa tunapitana pitana na mheshimiwa governor, na ukaniambia hawa watu walikubaliana, Mungu akawapitia. Nakumbuka tulikuwa Rombo huko wakati wa kwanza tu, the first I think three months tangu tuchaguliwe, ukatuambia ni watu hawa wa Kajiado wamekubali, Lenku akakuja na ODM, wewe ukakuja na UDA na hao wengine na hizo chama zingine. Wakati huo sasa Ngogoyo tayari yeye aliamua mapema. Sasa hao viongozi waliposikia vile pia na wewe unasema, wakalete shuka kama hii, wakaniita, kaita mheshimiwa governor, wakatuombea pamoja na wakatumwagia mafuta. Na siku hiyo, tangu siku hiyo tukaanza kufanya broad based government, tukaleta uwiano wa serikali yetu katika lower based.
Nashukuru Mungu maana wewe na rais wetu mumeona ya kwamba ile kitu inasaidia Kenyans wa Kenya ni kulete jamii zote na serikali na opposition wale sasa governor, ile chama ya governor ODM na Parashina, muwalete wote kwa pamoja wafanye kazi na nyinyi. Tunashukuru sana, maana hiyo ndio sababu naona kama Mungu anatuzungumzia kupitia kwa watumishi wake. Nataka kusema asante na tunakushukuru Your Excellency kwa sababu tumeona pia hata wewe umeunganika na umeunga mkono hiyo. Ilikuwa kidogo ngumu, lakini lazima tukubali, maana Wakenya wamezungumza. Hapa Kajiado ningeomba nisema ya kwamba Bishop Mangura amezungumza, hata ndege wa angani wale wanatembea huko juu kunakuwa tu na kiongozi. So Wamasai lazima pia wawe na kiongozi, lazima. Kidimayu toi nikiriamari ake duo nikintoluari pookin, kidimayu? Emidolta ele payian ajo ibung'a ninye iltung'anak lenye? Itu ibung'? Midimayu piikiaku ake duo irkutua tung'anak oitoluari. Lazima piikiata olarikoni. Naa olarikoni likinining'. Ore ng'ole atonita tinewueji netonita Mheshimiwa Peris, nkae olong apa atii ibada tene, niro oltung'ani le Samburu, Bishop Mangura, nejo keyieu enkaji ormaasai olarikoni orikoo. Itu iro? Kiroro? Nikitejo mee likae Ole Lenku olarikoni lang orikoo yiok nikisuj irkulikae pookin. Nena erikore natonita tene nageluno tiatua nkishu ormaasai. Nemikindim ashom tesiadi kijito Ole Lenku orikoo yiok, naa eneeta naa ng'orokinot sininye amu oltung'ani nikiriamarie nikimbung' nkaik aaku tenebo ninye omaidipa esafari pee kitumoki atijing' atua serikalini naaponu. Your Excellency, nimesema huyu ndugu yangu Lenku ndio kiongozi wetu ambaye pia atatuweka katika serikali yako, serikali yetu na hata serikali zijazo kama Wamasai na kama pia watu wa mlima. Unajua watu wa mlima, Your Excellency, wako wengi hapa, wengi, na tunakaa na wao, tunafanya na wao. Mheshimiwa Ngogoyo ametusaidia kuwaonyesha ya kwamba, unajua anakuwaga ni half caste kidogo, half caste Masai, half caste Mkikuyu, lakini yeye anasema lazima tushike familia yetu ya mlima katika kaunti yetu ya Kajiado na familia zingine zote zenye ziko Kajiado, kwa sababu Kajiado ni yetu sisi wote na lazima tukue na amani na umoja ili Kenya yetu ikue Kenya nzima. Mimi sitaki kusema mengi, nataka kusema asante. Tumezungumza mengi, tumezungumza mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Lois ameomba kwa sababu ya constituency hii, ameomba mambo mengi kwa sababu ya ward hii, na najua kwamba tutaendelea kufanya mambo mengi. Tulikuwa tumekuzungumzia pale mambo ya hii shule, wewe mwenyewe uko na maneno ya hiyo shule na mambo ingine mengi. Mambo ya barabara Mheshimiwa Peris amezungumzia, najua kwamba utafuatilia mambo kama hayo. Bwana akubariki sana na asante kwa kupata nafasi, kunipa nafasi hiyo na hao viongozi wetu kutupatia nafasi hiyo kuwa pamoja na watumishi wa Mungu siku ya leo. Your Excellency Deputy Governor wetu, karibu, alafu tuweze kumwalika governor wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Changaia mayane ndaipo pookin. Ashe oleng.
Asante sana seneta wetu. Your Excellency, our Deputy President, the Honorable Rigathi Gachagua.